Football haijalishi umri, ila performance yako inakufanya wewe ucheze mpira. Kwa Pipino, ikiwa ataenda Simba Sports, wewe muache aende, alafu mwalimu ndo ataweza kumjaji sasa mchezaji kama mchezaji. Ndio maana nakwambia performance inamfanya mchezaji aweze kucheza. Miaka 20 ni ukomavu wa mpira tayari kwa mtu mwenye basic kama Pipino.
Amekwisha komaa tayari.
Ndio maana hana pressure yote. Mimi nilipata nafasi ya kufanya mahojiano naye wakati wa hizi tunaita media day opening, si ndio?
Ndio.
Zile ambazo waandishi wa habari wanafanya mahojiano na wachezaji na they say benchi la ufundi la timu. Nilipata nafasi ya kufanya naye mahojiano baada ya yeye kujoin na timu ya KMC, baada ya kufanya kazi nzuri sana kwenye michuano ya CECAFA, lakini baada ya kuwafunga Singida Black Stars KMC pale, nilijaribu kumuuliza maswali mengi sana. Nilitaka kujua kwanza ni mtu ambaye yupo very tough, unaweza kama angalau unaweza kufikiri ni kibonge, lakini ile mwili wake umekaa ana yani yuko fit, ana ni tuseme fitness, ndio yuko kamili. Yani ukimwangalia unaweza kufikiri ni mchezaji kibonge, lakini yani ule ndo utimamu wake wa mwili. Ni rahisi, si rahisi kumtoa njiani. Na alipambana sana na hao viungo ambao nimekutajia, kina Maruf Chakei, akina Keyekeh, akina Athabada, akina Morris Chuku, walipambana naye pale kwenye ile eneo, lakini alifanikiwa kutoboa kwa asilimia kubwa.
Ndio.
So in case watu wanamchukulia tofauti, of course wanapaswa kumchukulia tofauti kwa sababu ya umri, wakidoubt na watu ambao wana experience, lakini Pipino anawashinda watu wengi sana kwa sababu ya makuzi ya mpira. Yaani Pipino ana basic football kuliko Yusuf Kagoma.
La.
Yes. So football basic, yani ikizungumzia football basic, yani mtu katokea chini anakuwa na mpira.
Kwa nini? Misingi.
Si ndio?
Ndio.
Sisi tumekuja kumuona Yusuf Kagoma tayari huyu hapa, si ndio? Nani alimuona Yusuf Kagoma akiwa kwenye basic ya mpira? Hakuna aliyemuona, si ndio?
Ndio.
Kwa yule Pipino anaweza kuwa na faida kubwa zaidi kuliko Kagoma kwenye kiungo kwa kuliko huyu ambaye yupo, si ndio?
Ndio.
Mtu mwenye misingi ya mpira tunaamini anaishi kwenye misingi bora. Kwa nini Jean Charles anapata nafasi anafanya vitu bora kuliko watu wengine? Kamfuatilia historia yake ya football.
Alikoanzia.
Ameanzia chini kwenye mpira, umemtengeneza mpaka hapa alipofika. Yeye anacheza basic tu football. Masuala ya kupiga chenga, kupiga kanzu, sio vitu vyake. Sababu kanzu, kupiga chenga mwalimu afundishi. Duniani kote hakuna mwalimu anafundisha kupiga chenga. Mwalimu anachokufundisha ni kutoa pasi na kuchukua nafasi na kufunga na kutengeneza nafasi basi. Ndio kitu mwalimu anafundisha. Kwa hiyo hii ya kusema Pipino akienda sijui Simba sijui itakuwaje, hiyo ni performance sasa. Tunazungumzia performance ya mchezaji kwamba anaweza kaenda Simba akaperform au asiperform, na mwalimu akaopt kumtumia au asimtumie.
Ndio. Sawa.
Mkesha mkubwa, mkesha wa farasi mweupe.